Ndio kweli ambayo ulimwengu haupendi kusikia.
This is the truth that the world is not trying to hear.
Roho wa Mungu amekuja kutoa maisha kwa watu.
The Spirit of God came to give life to people.
The Spirit of the Lord has come to give you life.
Right.
And that life is the life of eternally, eternal life.
Na hiyo maisha ni maisha ya umilele.
But you need to let that spirit work in you.
Inabidi uache ile roho itumike ndani yako.
You need to let the spirit kill you.
Acha Roho Mtakatifu ikue.
Tufishe matendo yote ya mwili na nini?
Let's kill all our sinful nature.
Na roho. Roho ni neno la Mwenyezi Mungu.
The Spirit is the word of God.
Neno ni mpanga ambao ukutoe yote ya kimwili.
The sword is the word is a sword that can kill all your sinful nature.
Ni wewe peke, wewe peke uruhusu.
It's you yourself. Accept the word to chop you off.
Hallelujah Bwana. It's you.
Yes.
You need to accept the word of God to work in you.
Go ahead. That's right.
Bali mlipokea roho ya kufanywa wana.
Ya kufanya nini?
Ya kufanywa wana.
It making us. Inatufanya.
Wana.
Tunaumbwa kila siku kuwa wana wa nani? Wa Mungu.
Wana ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Aba. Baba. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Roho ndani mwetu inafanya nini roho? Ndani mwetu
Inalia.
Our spirit is crying.
inalia. Baba. Ndio maana ukienda kwenye magoti unaanza kuomba nani?
Abba. That's when you go on your knees and start crying before God.
Baba. Abba. Baba. Unalia.
You are crying, Abba, Abba.
Hiyo ndio roho ambayo iko ndani mwako.
That's that spirit that you have in you.
Hiyo ndio roho inayokusababisha uheshimu Mungu, Usikilize Baba anasema nini?
That's the spirit that makes you to obey the word of God, to listen to what the Lord Christ Jesus is saying.
Abba anasema nini?
Go ahead.
Haleluya Bwana. Maana kuna watu wengine ambao wasikilizaji wa baba zao
Because there's other people who don't listen to their own parents.
wanaitwa wakosa adabu.
They are called disrespectful people.
Hata katika roho kuna vile wakosa nini?
Because in spirit
Wakosa adabu. Hallelujah Bwana.
we have people that are disrespectful.
Hawasikilizi baba.
They don't listen to their father.
Wanafanya vyote venye wanapenda.
They do what they want.
We have our parent in our body.
We have our parent and the spirit.
But also in the spirit, we have Abba,
Yes, go ahead.
That's right.
Father, the Spirit of Christ in us.
Roho ya Mwenyezi Mungu ndani yetu.
Hallelujah Bwana. Msalabani akalia, Baba, kwa nini umenifanya nini? Umeniacha.
At cross he said, why have you forsaken me, O God?
That's the spirit is in us. Hallelujah Bwana. Napenda sana maneno ya Mwenyezi Mungu.
I love the words of Christ Jesus.
Heshimu Baba ndani mwako.
Obey the Father in you.
Jamani tunasikilizana?
Go ahead.
Obey the Father in you.
Go ahead.
It's working.
Mheshimu Baba ndani yako.
He is working in you so you can take his image.
Anatumika ndani yako ili uchukue picha yake.
Hallelujah Bwana. This is why he came.
Na ndo.